Alright, hashtag ni nene sana ukizingatia mwanangu 1 to 1 anaendelea kukiwasha hapo kupitia pande zetu za Alobo Vibes TV, na leo tumeamua tuje tuishi na Ray Kimodo, Mrs Nyago, mama la mama, jina lake mpya hilo babu. So unajua kuna zile hapa na pale ameletewa mke mwenza nini, itabidi tuishi naye kwenye exclusive interview hizi kujua nini ilikuwaje nini hivyo mke mwenza, so unajua tena kidogo lazima iume, lazima iume. Yaje?
Fresh.
Waka.
Kama ka duani.
Dua duala. Outfit ni kali sana. Nani anazingatia huo muonekano? Nani anazingatia kukupangilia nguo?
Atakuwa nani mwingine zaidi ya beberu?
Bepero.
Yes.
Alright. Okay. Unahisi ni kitu gani ambacho waga anakizingatia kabisa kabla ya kuondoka?
Kibibi.
Yaani kimavazi nini?
Mara nyingi huwa nazingatia tu upendeze basi. Yeah.
Anapendelea mavazi ya rangi gani kwako?
Kwangu mimi yani kwa rangi yani sijajua, lakini mara nyingi huwa napendelea nivae yani nguo ambazo zina tight kidogo, yani masuruali, vinguo vifupi vifupi. Yeah. Yani nikivaa hivyo ananiambia mke wangu, yani hapo umeua.
Ukizingatia pia anaweza outfit unazitaka.
Nazipenda. Yeah.
Unazipenda kwa sababu yeye anazipenda au mwenyewe tu binafsi kwanza unazipenda?
Mi mwenyewe kwanza binafsi nazipenda. Ndio maana Ray Kimodo yani
Ray Kimodo.
kimodomodo yani si unajua tena. Yeah.
Hiyo noma sana. Okay, twende officially kwenye lengo na nia na madhumuni ya kutufanya tufike hapa bana. Ni kuhusiana na hizo story ambazo zinaendelea huko kwamba Mr. Nyago Man ametangaza ndoa na msanii mwenzie ambaye ni Dogo Zuu. I think ni mtu ambaye anafahamiana naye na I think waga anafika hata hapa maskani kuja kikazi niseme sawa. And kwa upande wako wewe ili swala liko vipi labda? Maana I think ni muda yupo hapa kama tulivyosikia na tulivyofuatilia hilo swala. Sawa. Ili atoke hapa aliwaga kwamba hivi ndo nimeenda na mchumba wangu au aliondoka tu kibiashara. Hiyo story ilikuwa vipi? Hebu tuambie kwanza.
Kwangu mimi ninachokijua ameondoka mwenyewe, yani hajaondoka na mtu yoyote yani. Yeah.
Na aliwaga anaondoka naenda wapi?
Anaenda huko yani mikoani yani.
Yaani kikazi.
Kikazi.
Okay.
Yeah.
Na sasa vipi hizi story ambazo zinaendelea ushazifuatilia, ushazijua?
Kuhusu
Kuhusu yeye kutoka kwamba ameenda kule yuko na mchumba wake mpya na wanaenda kuandaa ndoa yani na Dogo Zuu.
nazisikia mtaani hizo story kuwa hajaenda kama hajatoka yani mkoani, yani hajaenda mikoa mingine, yupo hapa hapa tena ni hapo Makere, yani nishazisikia hizo skendo.
Okay.
Yeah.
Umejaribu kuzifuatilia kiundani kuweza kujua kweli ambao unaendelea kwa kuongea na yeye mhusika mwenyewe?
Musika mwenyewe ukimpigia simu nasema yeye yupo da. Ndio hivyo yani, sielewi sasa niwaamini watu wa mtaani au nimwamini yeye? Sielewi.
Mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa ni lini?
Leo siku.
Leo.
Yeah.
Zile simu za usiku ukizipiga anapokea
Anapokea.
kama kawaida?
Yeah.
Na mnaongea kama kawaida?
Tunaongea.
Okay. Sasa kwa mara ya kwanza ulivyosikia hiyo story kwamba bana hivi Nyago Man ana mtu ambaye anaishi naye afu karibu tu hapo. Sawa. Ili happen vipi wewe?
Kwangu mimi lazima nijifeel vibaya. Yeah. Cause yani kwanza yani ni kitu ambacho yani sikutarajia kukisikia, cause hajawahi kunidanganya kitu kama hicho. Akisafiri akiniaga naenda Burundi, ujue yupo Burundi. Na naenda na mtu fulani, najua yani ipo na mtu fulani, lakini kwa sasa hivi nasikia ipo Makere afu ananiambia ipo Dar. Unaona? Yeah.
Sasa hizi picha ambazo zinaonekana kwamba wako pamoja, hujapata tu ule uhakika na kukubali kwamba huu ndio kweli ambao unaendelea?
Sijaona picha kwa sababu siingi mtandaoni. Yeah.
Kwa sababu wengine mtandao maana unaona picha kwa kitu kikuonesha hapo ndo tunasema unafanya umbea.
Kawaida.
Mimi nahofia usije ukaumia.
Kuumia kawaida.
Kuumia kawaida.
Yeah.
Ashakuumiza mara ngapi tofauti na hii hapa?
Hamna, nishai kuumia mara moja tu kipindi anamchukua Shani. Yeah.
Maumivu haya na yale unaona kama vile kwa sawa sawa au kuna namna yeye amezidi au yale alikuwa amezidi?
Hamna, kwa sasa hivi siwezi kuumia kwa sababu nishazoea. Yeah, yes wa kwanza yani.
Sio kwanza.
Yeah, sio kwanza. Maana kuna Shani, kuna Hadija.
Natoka
Ni naye kama ameamua kuletwa tutampokea.
utampokea.
Haina shida.
Lakini wale wake wenza wanaishi nao fresh kama vile dadao.
Yaani tunakuwa sawa.
Mara mwisho wao kufika hapo ilikuwa ni lini?
Shani amefika hapa ilikuwa juzi. Nice.
Walifika hapo.
Yeah.
Wewe kuwatembelea kule?
Huwa nawatembelea.
Mara mwisho kumtembelea DJ ilikuwa ni lini?
Kitambo sana.
Kitambo sana.
Yeah, sijui kama ilikuwa lini, lakini ni hapa niliporudi da. Ilikuwa kama mwezi wa ngapi? Wa 11 ile. Yeah. Ndio nimefika kwao. Sasa mimi nilikuwa mjamzito, nilikuwa siwezi kutembea yani.
Kwa baada ya kujifungua hujafika kule.
Yeah, sijaanza kutembea kiufupi.
Bado uko mama wa nyumbani.
Yeah, nipo ndani nalea mtoto, mtoto hajatoka nje. Yeah, bado nipo ndani.
Okay. Sawa. Hebu tuweze kwenda kumalizia hili swala. Maana najua story ni nyingi sana ambazo zina trend. Sawa, ukizingatia mume wako anaelekea kuachia kazi mpya ambayo ni EP ambayo ameandaa na crew yake nzima pamoja na wasanii wake. Sawa, na zimekuwa lawama nyingi sana. Maana inasemekana kwamba kule kwenye ile kundi kulikuwa mwanae kule Either Shine ndo alikuwa anatoka na Dogo Zuu. Lakini akalalamika kwamba Nyago Man hichi kitu ni cha ukweli, ametoka na Dogo Zuu na anakuja kutangaza ndoa. Sawa. Unaona? Sawa. Sasa kwenye haya matukio yote haya, labda watu wangetaka wajue, yani waweke wazi, maana tunajua wewe ni mtu wa karibu wa Nyago Man. Sawa? Nahisi kwa kati ya watu watatu ambao nawaamini huu umo, na kama sio wa kwanza unaweza ukawa ni wa pili.
Yeah.
Yeah, so tungetaka tupate uwazi kamili wa hili swala kama liko vipi yani kifamilia huko.
Kuhusu hayo maswala mimi siyajui, yani kusema ukweli kama Aiza alikuwa anatoka na Zuu, yani sijui chochote.
Yaani nasema kwa kile ambacho anakilaumu kwamba Nyago kamchukulia, yani ile relationship kwamba ipo kweli au tu ni zile skendo tu.
Mimi nakwambia sijui chochote kuhusu Aiza na Zuu. Kama analalamika naweza kuwa kweli. Yeah.
Na kuhusu Nyago na Zuu,
Nyago na Zuu si ndo kama hivyo mshaona posti ndoa, tusubirie ndoa yani.
tusubiri ndoa.
Yeah.
Upo tayari kwa ndoa?
Nipo tayari.
Umeandaa zawadi?
Kama kawaida, si ni bi mdogo wangu anakuja.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Ikitokea ni ndoa kweli, sawa, ya inaenda kufungwa nini, sijui msikitini, sijui kanisani, sawa, una kipi cha kutoa kama vile neno sijui la baraka kwa ndoa hiyo ambayo mume wako anaenda kufunga?
Kikubwa ni Mungu awatangulie katika malengo yao, awatimize malengo yani.
Okay.
Yeah.
Malengo yao. Hilo ndo neno.
Ndo neno la mwisho hilo.
Unahisi hayo malengo yao yatatimia? Maana washaweka malengo na wengi na wewe ukiwemo. Unahisi kweli hayo malengo yataenda kutimia?
Lazima atimie, si ndo kama mnavyoona wenyewe. Msubirie tarehe 9 mwezi wa ngapi?
Mwezi wa tatu.
Ndo mwisho ya yote yani. Yeah.
Uhakika.
Malengo yatatimia. Watatimiza malengo siku hiyo yani.
Unyama sana. Asante sana kwa muda wako. Labda una kitu gani cha kuambia kwa mashabiki zako, mashabiki wa Alobo Vibe, mashabiki wa mume wako kupitia Alobo Vibe?
Mashabiki zangu, yani kwa sasa hivi sitoi kazi yoyote, nimebaki kwa mama nyumbani. Kwa mashabiki wa Alobo Vibe, waendelee kufuatilia TV yetu. Yeah, wasikose kusubscribe, kulike na comment. Kwa mashabiki wa Nyago Man, waendelee kumfuatilia na kumsupport. Yeah.
Swali la kizushi hapa la mwisho. Hivi kati ya mwanamke na mwanaume yupi akichefuka inauma sana?
Mwanamke.
Mwanamke.
Yeah.
Unahisi ni kwa nini?
Kwa sababu yani sijui nisemeje, lakini mwanamke zaidi anaumiza kwa sababu mwanaume akichepuka inaonekana ni kawaida. Lakini kwa mwanamke kuchepuka yani ni kitu cha ajabu sana.
Sawa. Unapenda kuniambia sio nidhamu mwanamke kuchepuka.
Sio nidhamu. Mwanamke anajiheshimu hawezi kuchepuka kwenye ndoa yake. Yeah.
Asante sana kwa muda wako eh.
Thank you.
Alright, nahisi umeweza kusikia kila ambacho Mrs. Nyago Man ameweza kutuambia kulingana na ile hapa. Amewatakia ndoa njema, tarehe 9 malengo yatimie. Ana kinyongo.